Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wasia wa leo tunafundishana milango ambayo kwamba ili kutusababishia riziki au ya kutuletea riziki. Uislamu haujakataza mwanadamu kutafuta nyongeza katika riziki na kutafuta funguo za riziki, ila tumejisahauzisha leo funguo hizi na njia hizi za riziki mpaka tumefika wakati twalalamika, maisha yamepanda, hali ya maisha imekuwa ngumu. Lakini ni kwamba yote haya tumesahau na tumesahuzishwa na shetani al-lain. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuwekea katika Uislamu, ikiwa wataka riziki fanya wingi wa istighfar, moja katika mlango wa kukufungulia milango ya riziki. Ndipo utapata wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar palipokuwa chaka kimezidi, bimaana njaa imezidi, walimwendea masahaba kwa Sayyidina Umar kutafuta njia ambayo kwamba ya kuwaletea riziki. Sayyidina Umar akamwambia, twendeni tukafanye salatul istisqa. Walipotoka, Sayyidina Umar akawa lazima al-istighfar, falam yazid ala al-istighfar, akaleta istighfari, hakufanya jambo lingine isipokuwa hili tu la istighfar. Jamaa akamwambia, mara ainaka istasqaita, hatuja kuona ukiinuka ukiswali, hatuja kuona ukiinuka ukafanya yale ambayo kwamba tunaambiwa katika salatul istisqa tufanye. Sayyidina Umar akamwambia, laqad talabtu al-ghaitha bimajadihi al-matar alladhi yustanzilu bihi al-matar, bimajadihi alladhi yastanzilu bihi al-matar, nimetafuta mvua kupitia njia za istighfari, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia katika Al-Qur'ani istighfari ndio ambayo inaoleta riziki. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hivyo Sayyidina Umar akaonyesha ya kwamba kimoja ambacho chenye kusababishia riziki ni istighfari nyingi. Hata Sayyidina Ibn Abbas asema, man lazima al-istighfara, man lazima al-istighfara, mwenye kulazimisha au kuleta istighfari Mwenyezi Mungu humondoshea min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu humondoshea hamu zake, humondoshea dhiki zake, kisha humruzuku kwa njia ambayo kwamba sio idhania. Kwa hivyo njia moja katika njia ambazo kwamba za kutupatia sisi riziki, ndugu mtazamaji, ni tufanye wingi wa istighfari. Tulete istighfari, matatizo yatatuondokea. Tulete istighfari, riziki tutapata. Tulete istighfari, biashara zetu zitakwenda. Tulete istighfari, mvua itanyesha. Tumependa kueleza nasahini kwamba usibabaike wala usihangaike wala usishtuke kwa hali ambayo kwamba ulionayo. Hali ulionayo ya dhiki itaondoshwa wakati utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mustaghfirina taibin, hali ya kuwa ni wenye kuleta istighfari na kukutubia kwa Allah na Mwenyezi Mungu. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.